Shamba yangu, wewe hakuna hata nadhiri unaweka mbele ya Bwana. Mungu akikuponya utafanya nini? Huko tu. Ebyo binore ga bunore gatu. Kwanza na bole bunore gatari bwanchete. Hauna tumaini. Ndio sababu hata ukiambiwa sema Yesu, unasema Yesu. Sema Yesu. Hiyo sauti ukiongea mara mbili tatu, hakuna pepo itasimama karibu na wewe. Maana maandiko inasema utaita Yesu. Yule kipofu alisema Yesu, Yesu, mpaka akakamatwa mdomo, akasema hata mkinishika Yesu atasikia. Na Yesu akasema wachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu yako ya kuitana ndio itatuambia how ready you are. Amen. So nataka kuzungumza juu ya the rising above the roots. Bwana Yesu asifiwe. To the top. Kuinuka juu ya mizizi yako na ukaweze kuwa juu. Kuinuka juu ya mizizi yako na kuwa juu. To be at the top. Ulizo kwa top.
Onchokana na ekanisa yonsi.
Kama kuna top unajua ni ile wakati umeelewa peke yake. Pale top, hiyo ndio peke yake ushawahi experience in your life.
Nonya ngoika motwe nonye mwacha ama gose ng'aki oroche?
But you have never experienced to be at the top even in your family. Haujawahi. Hata katika kanisa haujawahi. Hata katika biashara haujawahi. Hata katika uimbaji haujawahi. Hata katika kuhubiri neno haujawahi. The top ile unajua ni ile ya kusema nimekunywa sasa niko top. Ebanywete barenge egari gakorera kuwai. Ase eng'encho bakorete ki? Top ya amarwa. Haujawahi. Isaya, Bwana Yesu asifiwe. Isaya 2 mstari wa pili. Nataka uandike hiyo context. Isaya 2 verse 2. Mathayo 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Mathayo 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Second Chronicles, Mambo ya Nyakati ya Pili 33 mstari wa kwanza hadi wa sita. Ingine utaenda kusoma tu nyumbani. Uruke tena uende mstari wa 9. Second Chronicles 33. Mimi nasikia watu wanaongea, sijui wanaongea nini, na wengine wanaandika. Second Chronicles 33 verse 1 to 6. Ukisikia mtu anaongea ni kitabu hana. I'm telling you the truth. Na sikufichi na siaibiki kusema. Kalamu wana wale wamenyamaza ni kalamu na kitabu. Nasema Second Chronicles chapter 33 verse 1 to 6. Tena uruke uende mstari wa 9. Second Chronicles chapter number 34 mstari wa kwanza na wa pili. Second Chronicles 34 mstari wa kwanza na wa pili. Narudia tena. Isaya chapter 2 verse 2. Mathayo 5 mstari wa 14 hadi 16. Mambo ya Nyakati wa Pili 33 mstari wa kwanza hadi wa sita, tena uruke uende mstari wa 9.
Barora ebirogo bia motwe.
Second Chronicles 34 verse 1 to 2. Second Chronicles 34 verse 1 to 2. Mata maandiko inasemaje Isaya?
Isaya 2 mstari wa 2 nasema.
Sasa nataka kusema, ukiendelea kufungua Biblia, acha wafungue kwanza. Nataka kusema ya kwamba nafasi ya wana wa Mungu kuwa juu sio ya kwamba wao ni maneno yao ya kuwezekana. Si maneno ya kuwezekana, lakini ni kazi yao. It is their responsibility. It's not a possibility. Bwana Yesu asifiwe. Sio kusema yawezekana, ni kusema hiyo ndio kazi yetu. Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Mambo ya kanisa kuwa juu sio ya kwamba ni uwezekano. Ni kazi yao na hali yao kukua juu by force, by force, by force, by force, in Jesus mighty name. Hatusemi yawezekana, tunasema ni kazi yetu kukua hapo. It's not a possibility, it is a responsibility. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha ya kwamba Mungu anataka tukaweze kuwa hapo na tukaweze kukubali kukimbizana na hiyo position. We must pursue that position by force, by fire. Lakini mambo mengi unapigana nayo hata sio ya kukuinua kiwango. Kupigana na mume wako nyumbani kukuinuliwa kiwango. Kupigana na mzee nyumbani kuinuliwa kiwango. Yaani umegeuza your marriage partner kuwa mtu mnapigana naye vita. Wewe mwenzako umesahau. Huyo mwambie mtu vizuri, mwambie huyo mume wako is your destiny helper. Angalia sasa, angalia, nataka uangalie. Hakuna mtu anaongea. Unajua nawashangaa sana. Wacha niseme ukweli. Mimi nimeanza kuwashangaa sana. Nasema ambia mtu aliye karibu na wewe, mwambie ya kwamba mume wako is your destiny helper. Angalia wengine hawaone, hawaongei. Unajua hata Yesu anawashangaa vile huko. Nasema wacha kuniangalia. Angalia mtu mliye na yeye. Mwambie mume wako is your destiny helper. Ambia mwingine mke wako, ambia huyu. Ambia kwamba mke wako is your destiny helper. Ambia huyu mko na yeye, wacha nao. Ambia huyu, mwangalie, sio wacha kuniangalia mimi. Nasema angalia huyu mko na yeye. Mwambie mke wako is your destiny helper. Nasema angalia huyu na huyu akuangalia. Wacha kujifanya peace. Ambia mtu mke wako is your destiny helper. Mume wako is your destiny helper. Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri. Halo. Hapa tutaanza kubadilisha mambo. Wasema mko hapa mtaanza kutafuta mahali mabibi zenu wako mnakaa karibu na wao.
Amina.
Nakwambia ukweli. Na wamama mko hapa mtaanza kutafutana mahali wazee wako mkae karibu na wao. Unajua mambo mengine yanawagusa direct. Sasa unaambia mtu ambaye sio responsible. Yeah. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu abakwe. Unaweza songa, unaweza inuka juu kuliko hiyo mizizi yako. Unaweza inuliwa, unaweza enda kiwango ambayo hata mizizi yako haitaweza kukuzuia. Maana nguvu na uwezo wa Bwana it is aware. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia mwenzako be aware. Unajua sijakuja hapa kuhubiria viti. Mimi nataka watu tuhubiri na wao. Na sio kuongea nikihubiri. Tukihubiri na wewe nikisema unasema.
Amen.
Ibada ya kuongea au kukua ilikuwa ni asubuhi. Hii ibada ya mchana usiongee. Pia mwenzako ibada ya kuongea ilikuwa asubuhi. Na huku kuwa. Wewe sasa nyamaza tu tuhubiri. Mwasema mtahubiri na mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haya maneno tunayoyapitia inawezekana twende katika kiwango kingine. Maandiko inasemaje?
Isaya mstari wa sura ya 2 mstari wa 2 inasema, na itakuwa katika siku za mwisho,
Na enene kono kobasenga kichicho moelio.
mlima wa nyumba ya Bwana
Naye mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu kushinda milima mingine yote.
utawekwa imara juu ya milima.
Sikia amen. Ni ya watu waliokufa last week.
Sio watu wa kuinuliwa. Soma. Nakwambia ukweli leo, sikupembelezi, nakwambia ukweli.
Nao utainuliwa juu
Nayo hiyo mlima ya Mungu itainuliwa juu Ya vilima vingine.
ya vilima.
Wewe ni mlima, lakini vingine vinaitwa vilima.
Amen. Na mataifa
Unajua ni mstari wa pili.
Watauendea makundi makundi.
Na hiyo mlima wakati itainuliwa na mataifa mengine yote itawaendea vikundi vikundi. Ikisi nasemaje? Hapa kuna mtu leo anaachwa nyuma. Yaani naonaga kama ni watu walikuwa katika roho, hata watu wangekuwa wamesimama kusema hiyo ni yangu. Lakini sababu umekufa, you don't even understand the gospel that brings forth life. Unajua hapa tusomi neno tu kama dini, tunasoma na tunalileta into an action, inafanya kazi. Tena kumisana na more kororo kurugiri na gatebete. Mlima wa Bwana katika wakati huu, rudia tena tukiongoja Wakisii watafute.
Isaya 2 mstari wa 2 inasema, neba ase amatuko omoerio
Naye wakati ule wa mwisho
ng'a nebe egetunwa ki'enyomba y'Omonene
itakuwa ya kwamba ule mlima wake Bwana
ngekong'igwe kebe eki'eng'encho enene
kitatengenezwa na kiwe na nguvu na uwezo na mamlaka. Lakini hiyo nguvu sioni hata kusema amen, walikufa last week. Hello? Ndio sababu ninajua hiyo maandiko inasema nini. Ndio sababu naendelea kuwa fire. Ehe. Ehe.
Naende nkeimokererigwe igoro.
Na hiyo mlima sio ya kwamba itakuwa na nguvu, ya kwamba itakuwa na uwezo na kuinuliwa, itainuliwa. Itainuliwa kuliko milima mingine. Itainuliwa kuliko wachawi. Itainuliwa kuliko waganga. Kama ni kanisa itakuwa juu ya makanisa mengine. Na siogopi kusema kwamba tukiwa kama kanisa ya hapa afadhali tufunge twende.
Amen.
We cannot like any other people here. Kikia kona tena waja wakona je tukika hivi. Inasema nini imekuleta hapa? Kama tutafanana wengine. Unajua kanisa yote ni sawa, hata ukiwa SDA, ukiwa Katoliki, ukiwa CMF, nyote tunamwabudu, hiyo ni wewe. The mountain of the Lord must be above all other mountains. Makanisa mengine ni milima. Our mountain must be a fire of mountain. It must be a mountain of fire. Hatutaomba hapa kama wengine tukae. Naona mbio. Yendo mukungu. Lakini tuli wakungu na abandi. Gladys, wewe sio mke kama wengine. Kwa nini ukaolewa wako na wengine hawakuolewa huko? Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako sio kama ya wengine. Aha.
Naende nkeimokererigwe igoro.
Naye hiyo mlima haikui yenye ujasiri na nguvu na uwezo tena, itainuliwa juu.
Getanie ebigoro.
Naye itapita ile milima ingine mikubwa. Ah, that is my portion. Sema Bwana Yesu, nataka ukaniinue kuliko wale nilikuwa nafikiria wako juu. Sema sitakuwa kama wale. Upako wako hautakuwa kama ya mchungaji, itakuwa kuliko mchungaji. Sikia, sikia sasa vile sauti inaendelea kuisha wakati nimetaja mchungaji, maana you doubt you will not be raised above mimi. Hiyo ndio ujinga yako. Wewe ulisikia vile sauti ilirudi chini. Kwa nini ulirudisha hata wewe? Agnes, ekerukwananga sauti yako itainuliwa kuliko hata mchungaji, sauti inaanza kupotea. Mama, kwa nini sauti ilianza? Nilisikia tulianza vizuri. Bwana Yesu, milima yangu itainuliwa.
Mchungaji, ukarudisha chini kidogo. It's not me giving you a promotion. Unajua shida yako, una shida kwa mchungaji. Who am I? I'm useless. You have your level. Pia mwenzako, you have your level. You know kile ulifanya vile ulinyamaza, wacha nikupe siri. Ni kama unasema mtoto wako hatasoma apite kiwango ya masomo yako. Na hiyo ndio ujinga ya wachungaji wengi wamefanya. Hawataki waone wachungaji wengine ambao ni watoto wake wakiinuka kuliko wao. Wanasahau ya kwamba their anointing inatakiwa kuwa na uwezo ya kukuinua kuliko hata wewe mwenyewe. Kama sitatengeneza mtu ambaye nitatuma aende mbele, kama sitafuata maandiko inayosema watoto ni mishale ambayo tukirusha itaenda mbele kuliko sisi, haujafika hiyo kiwango. Kama wewe unataka uwe kama mimi, haujui kile unafanya, you must be above me. That's what I'm preaching. Amen. Ambia mwenzako it is possible. Hata mwambie not only possible, it is a responsibility. Amen. Kanisa imeweka vitu nyingi. It is possible. It is possible. Toa hiyo possible, weka it is my responsibility. Ni majukumu yako. Haleluya. Sio mambo ya kuwezekana. Umeimba kuwezekana mpaka umechoka. Sasa anza kushughulikia. Let it be your responsibility. Ikiamuka asubuhi unahitaji ukiona ukiwa juu. Ukiingia kazini you need a promotion. Ukienda kutafuta kazi unahitaji uajiri wengine. Ukikuja kanisani unahitaji iwe juu. Usijilinganishe na mwingine. Maandiko inasemaje?
Na ebisaku bionsi mbiondoke.
Nayo maandiko inasema ya kwamba na mataifa yote yatatoka, mataifa yote yatakusanyika ukuinuka. Wakati nyungu iko na maji, wakati inageuka, kila maji inamwagika. Wakati umeweka sufuria juu ya gasi, wakati haujaweka vizuri, inaanguka na inamwaga kila maji. Mataifa yote mahali yalipo, mataifa mahali yamefungwa, yatating'oa, yataondoka, yatakatika, yataanza kukutafuta, yataanza kusema ninahitaji siri, yataanza kusema ninahitaji ukaniambie what is the secret behind you. Haleluya. Maandiko inasemaje? Meisha mbaendoke. Mathayo inasemaje? 14. Mathayo 5:14. Is your responsibility. Ni ombi yangu ya kwamba kila mizizi ambayo imekuhangaisha for a long time, leo by fire by force, yenye imekuhangaisha, yenye imekusumbua, yenye imekuletea tabu, yenye ambayo inakuzuia usiende, usione kesho yako, it must die in the mighty name of Jesus. I say any destiny ambayo inafunga maisha yako leo lazima ikufe in the mighty name of Jesus. Kila kikundi kinachoinuka na kusema hutaendelea, kinayouliza siri yako lazima ikufe in the mighty name of Jesus.
Amen.
Maandiko inasemaje?
Maandiko inasema Mathayo 5
Rising above your roots.
inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Inasema wewe mwenyewe ni nuru ya ulimwengu. Mambo unayofanya wanakutazama ndio wanafanya. Magonjwa yao wakitaka kuponya wanakuangalia vile ulipona ndio wanapona. Watoto wako wanapotaka masomo wataona vile wameenda university na cheo, ndio wakati wanasema soma kama mtoto wa fulani. Wakati wanataka ndoa wanasema na wewe mwanamke si ukae kama Gladys, umewaka na kusumbua lakini hamsumbui yeye. Wakati unafanya biashara wanasema si uende kwa fulani umuulize vile biashara inaendelea.
Shakeable must be shakeable today. Yale mambo ambayo hayajawahi kutingisika lazima leo yatingisike. Anything is unmovable must start moving today. Chochote ambacho kimekwama hakijawahi kusonga lazima kisonge. Hello. Kila jiwe lililowekelewa kwa kaburi wakasema hautafufuka, lazima liondolewe na ukaweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasemaje?
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Inasema wewe ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Naye mlima, mji yoyote ambayo umewekwa juu ya mlima haitaweza kufichika. Aliye na Yesu hataweza kujificha. Hata wakati unaenda mahali wanasema unakaaje kama pasta. Wakati unaenda mahali watauliza unakaaje kama umeokoka. Wakati unaenda mahali wanasema unakaaje kama kuna mahali unaenda. Wakati unaenda mahali lazima utambuliwe kwa umbali. Wakati unaenda kwa mji mgeni wanauliza huyu ni nani naye amekuja. You must be at the top. Tuelewe vile nasema. Mlima, mji ukiwa juu ya mlima hautaweza kufichika. It is the time for the church to be at the top. Because wao ni nuru ya Yesu. Yes. Imeisha mpaka 16.
15. Wala
Weka mic vizuri.
watu hawawashi taa,
Wala watu hawawashi taa na kuiweka funguni.
wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi,
Naye mtu hawezi wakisha taa na iweke chini ya kitanda,
bali juu ya kiango,
bali inawekwa juu ya meza, juu ya mahali yake inawekelewa ili ikaweze kuonekana.
nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Naye wale wote walio hapo ndani, arabaka ya santa, wakati utakapoinuliwa familia yako itaona mwangaza. Wakati watakapoinuliwa watoto wako watafurahia. Wakati utakapoinuliwa, mzee wako ilisema fanye kibwato mukungu noyo. Kuna watu ambao hakuna mahali wanaenda, kuna waume ambao wamedharauliwa. Inatakiwa ukiolewa pale, huyo mtu aanze kumetameta. Kuna wake hawana tabia, lakini wakiwa na wazee ambao wanawalinda, itasemekana na huyu naye kuna mahali anaenda. Madharau lazima ishe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya kung'ang'ana lazima ishe. Why? Because of you. Hata leo hii familia yako imesumbuliwa sababu yako wewe. Angalia mtu mwambie hata familia yako ni wagonjwa sababu yako. Mwambie ukweli, wacha kumficha. Na sio kukusomea, kukuambia familia yako imesumbuka sababu yako. Maana huyu Yesu unayewapa sio yule Yesu wa Nazareti. Kuna Yesu wengi katika Biblia. Hata Watongaleni yuko. Unasikia vizuri? Unasikia vizuri? Vile Yohana wako wengi, Yesu ni wewe. Wewe Yesu wako ni wapi? Ni Watongaleni ama ni wa Nazareti? Are you sure? Uliza mtu, muulize are you sure? Muangalie vizuri, muulize umeokoka. Muulize tena. Wacha kuniangalia. Muulize yule mtu umeokoka. Muulize wewe. Muulize tena. Wewe umeokoka wewe? Yaani unajua kuna watu, kwa nini nasema uulize mtu? Kuna watu wanaokoka wanafikiri wameokoka pastor waone. Wanafikiri wameokoka watu wawaone. Umeokoka ukule matunda yako. Okay, unga yana masomo nenkoli. Wakawane gosoni. Abaisi bara mutagete gosoma Abaibuli bakana kwa bebere gakisoma gakisoma. Matunda mnakuja kukula ni yenu nani? Sio ya Obadia. Wewe zunguka tu vile unataka. Yeah, unajua wazazi wamewapembeleza mpaka mnafikiria mnawasomea. Matunda mtakuja kukula ni yenu. Siku ya kwanza ya kujua umeanza kukula matunda, ukioa tunakupea hata ni bahati, tunakupea kasufuria kamoja, unaenda kwako. Ndio utaanza kujua umeanza kukula matunda yako. Hata ni bahati nikupe sufuria. Wasichana, usione kuolewa na mtu ambaye hana hata kazi. Ukienda kwa nyumba chunguza. Pia msichana aliye karibu na wewe, ukienda kwa nyumba chunguza. Uone huyu mtu kama ako prepared kuinuliwa. Amekuoa hana hata kazi. Anakuoa mattress hana. Bwana Yesu asifiwe lakini. Bwana Yesu abakwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema wanataka msichana msafi, oborangeti bora matoba haijawahi kuoshwa. Na ukitaka mke awe msafi, siku ile utaamua utakuja kuoa, usafishe vitu yote, usafishe mpaka nyumba. Akikuja ipate iko clean. Uliza mama yenu mchungaji vile alipata. Nilijaribu nikaosha kila kitu. Hata alipofika nikamwambia usioshe vyombo, mimi nitaosha peke yangu. Maana unaweza haribu vitu yangu. Mwambie mwenzako maana anaweza haribu vitu ya mchungaji. Ni ukweli nakwambia, si uongo. Ako hapa. Maana sijajua kama mikono yake ni ya kuvunja vyombo. Unaweza oa mtu ambaye chochote akigusa simu inavunjika kioo. Akigusa kikombe mkono imetoka. Akigusa gasi ile kichwa ya kuweka on na off inakatika. Akigusa redio inachomeka. Hamjaona mambo. Hamjaona mambo. Hello? Kuna wanawake hapa mlikuja na 100,000 kwenu, imekuliwa imeisha, huna kitu. Ama mnafikiri ni tofauti na hiyo naongea? Uliolewa ukiwa na shilingi 100,000, 200,000 kwa account. Hauna leo. Why? Ile mikono ilikuwa ni ya laana. Mkienda kuolewa na kuoana, wacha nikwambie siri leo. Sio unaolewa alafu unakuja kuombewa. Hawaelewi vile nasema. Unakuja kwa madhabahu kwanza. Hello? Unavunja madhabahu yako, sio ya mzee. Yako. Na mzee unamwambia na wewe shughulika na madhabahu ya kwenu. I am speaking about rising above your roots. Najua mizizi yako unaijua ni ya umaskini. But you have not fought it. Haujaipiga vita. Tofauti unataka maombi badala ya kupiga madhabahu ya umaskini. Wewe unataka maombi. Yule binti alikuwa hapa nilikuwa naombea Friday yako wapi? Wewe ishi. Mwambie asiendelee kung'ang'ana kuombewa. Apigana the root cause, the roots zake, na mambo itakuwa mazuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ayakana kuntumira abana bwibise. Enda tu pastor kuombee. Enda tu. Unamtuma, unabaki pale nyuma. Enda tu. Ataendelea tu na hivyo kwenda ataenda tu. Mbia mwenzako, enda tu. Naye ataenda tu. Unajua kuna maneno mnatumia hapa tu. Enda haya pastor akosabiri. Enda tu pastor akuombee. Hamtaki kuambia mtu kweli. Maandiko inasemaje?
16 inasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu,
Yes. Na hivyo wewe ukaweze kuangaza mbele ya watu,
wapate kuyaona matendo yenu mema,
naye wakapate kuona biashara yenu vile inavyoendelea, huduma yenu vile inaendelea, uponyaji wenu vile inaendelea, ndoa zenu vile zinaendelea, maisha yenu vile yanaendelea, watoto wenu vile wanaendelea, mashamba yenu vile yanaendelea. Ya watu mashamba. Yaani nimetaja kitu mpaka nimekumbuka. Hiyo mwenzako mashamba. Uliza mwenzako mahindi mlikula mkamaliza? Na maharagwe. Uliza mtu vizuri. Uliza mtu akwambie. Hapo usitoke, mwambie akwambie.
Alivuna mahindi. Tuko karibu na ya next year. Alafu anze kusema I will rise pastor above the roots. Nafikiri anakuuliza niligesa 10,000 naleta ngapi? Nafikiri ndiye anakuuliza. Eh? Nafikiri ndiye anakuuliza. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. You must rise above your roots. Kila mtu ako na mizizi yake. Halo? Tukikuja hapa tuinuliwi zote. Unainuliwa kulingana vile unadhibiti na mizizi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sifa. Maandiko inasema tumemaliza. 16, malizia hiyo 16.
16.
Yeah.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu,
Na boigo. Ehe.
wapate kuyaona matendo yenu mema,
Egere banyare korora makora ina maya.
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Bamotebi tato ligoro, tato Samueli, tato Charles, tata Mumonginori, twakororire, wakuje kuuliza siri. Kani people need to admire your life. Yaani watu wanahitaji waone watoto wako mpaka waone urembo kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ni harusi kanisa inaionea kwa TV. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kanisa ikae kwamba hata harusi tunaionea kwa TV. Tunataka tuifanye hapa. Tuwe mfano. Unajua ya TV huwa nashangaa sana wakati mwingine. Ninaona pale kwa TV inaisha tu. Biblia inaisha vizuri, wanashikanishwa harusi vizuri. Halo. Wanafanya nini? Wanashikanishwa harusi vizuri, hiyo ni ya TV na inaisha. Sasa wakitoka pale nje, mbie mwenzako nje ya kanisa, wakienda kwa tent mahali wanaenda kukula, unasikia dombolo dombolo dombolo. Na hiyo ni ile tulishikanisha kanisani, na mnaitazama, sio mimi nasema, huwa mnaitazama hata kwa TV na mnaziona ndani kanisa is very, na ikitoka nje. Na wewe kile mnachokifanya kikaweze kuwa mfano na watu waifuate. Imeisha. Second Chronicles chapter number 33. Ninaomba ya kwamba kila shida yoyote ambayo mizizi yake imeenda chini sana, imeingia sana ndani ya maisha yako, magonjwa yoyote yamepeleka mizizi zaidi mpaka madaktari wanasema hautaweza kupona. Let it dry today in the mighty name of Jesus. Hiyo shida ambayo imepeleka mizizi mpaka imeipitisha kiasi, hiyo mizizi lazima ikauke in the mighty name of Nisomee hiyo Chronicles 33.
Amang'ana ebiro ya kabere 33 chakere eyemo. Egoteba, Manase nigo arenge na emiaka 12
Kuwa tayari na wewe ukisoma.
ekero achagete kogamba.
Naye Manase akiwa ameanza utawala, akianza kuwa mfalme, umri wa miaka yake ilikuwa 12. Age is not a difference. Miaka yake haitaleta tofauti ya utawala. Watoto wetu hawataleta tofauti ya utawala. Kama ni pesa na You must be 35 years to be a president. No. Pia mwenzako, not in the church. Nasema ya kwamba hiyo ni protocol ya roots ya Kenya na lazima ivunjike. The protocol imesumbua, imechukua mizizi na imeharibu watu na wamezunguka. Hiyo protocol ya kusema cancer stage 4 haitapona, those are just but roots, lazima zikauke. Akiwa na miaka 12 akaanza kuwa mfalme. Miaka ngapi? Nauliza miaka ngapi? Lakini sio Kenya. Wacha nikupe siri. Mtoto wa mfalme ni mfalme. Maandiko inasemaje?
Akagamba emiaka 50.
Wacha tuende kwa Kiswahili kwanza. Ehe.
Inasema Manase alikuwa na umri wa miaka 12
Akatawala miaka ngapi? Naye Manase alikuwa kwa umri wa miaka 12 Alipokuwa ameanza kutawala.
alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 55.
Hata kama alikuwa ameanza akiwa mtoto mdogo, rabakashata, utawala wake alitawala kwa miaka mingi sana. Nasema alitawala kwa miaka mingi sana. Hiyo utawala wako ambaye Mungu anakupea leo haitaisha leo, itatawala miaka mingi. Misingi yoyote ambaye imeanza na Bwana, hakuna yeyote atakaye uproot hiyo mizizi. Hiyo mizizi ya utawala akikuwekea itaendelea.
Amina.
Yes.
Mstari wa pili. Mstari wa pili.
Naongoja nyinyi.
Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana sawasawa na machukizo yote ya mataifa.
Sasa makosa mnafanya ni wakati unatoa sasa mizizi yako. Wewe umeumbwa kwa sababu ya mambo makubwa. Ambia mwenzako, nimeumbwa kwa sababu ya mambo makubwa. Na hayo mambo makubwa utapewa, ama tayari ulipewa, lakini hayo mambo makubwa yakaanza kukufanya utoke katika uwepo wako Bwana. Sikiza vile maandiko inasema.
Mbili. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana sawasawa na machukizo yote ya mataifa aliyo wafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli.
Yes. Aha. Mizizi ulio nayo, mizizi ambaye Bwana anataka kukuondolea, anataka kuondolee mizizi ya nini? Ya uganga, mizizi ya nini? Ya Illuminati, mizizi ya nini? Ya devil worshippers. Makosa tunafanya tena, tunafika kiwango tena tunarudi kwa waganga.
Tatu. Kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipopabomoa Hezekia babaye.
Maandiko inasema baba yake alikuwa amejenga mizizi vizuri, akajenga nini?
Akazisimamisha
Akajenga matabahu kwa sababu ya familia yake. Listen to me, church. Baba yake alikuwa anaitwa nani? Msiniangalie ni kama huna Biblia. Angalia hiyo Biblia yako. Baba yake anaitwa nani? Hezekia alikuwa ni nani? Ni yule ambaye hata alikuwa anataka lakini alipewa masiku. Yes. Maandiko inasema baba yake akaenda akabomoa kila mizizi, akaangusha kila madhabahu sababu ya watoto wake, sababu ya familia yake. Na sababu baba yao aliangusha madhabahu, kule kuangusha madhabahu mapema kulimfanya mtoto wake awe mfalme na miaka 12. Sababu yale madhabahu oh, rakasha yanayokuzuia mpaka unazeeka bila kuona pesa ama utajiri ni madhabahu, they are the roots za kwenu. When you will start.
Dealing with them in advance. Watoto wako utawaona wakiendesha gari wakiwa shule. Ukianza kupigana na hayo madhabahu mapema, utaona mzee wako akinunua ndege mapema ambayo haikukuwa kwenu wala haikukuwa kwao. Wakati utaanza kupigana na hayo madhabahu mapema, mtaona mkiwa na makanisa makubwa kuliko yale mlikuwa mnaota mkuwe nayo. Why? Maana the problem ni mizizi. Rakaya Santa, unaweza kosa kufanikiwa maana uliolewa mji ambao haufanikiwi, watoto hawaendi chuo kikuu, watoto hawasomi, lakini ukianza kuhubiri nayo, you will be at the top. Pale kukua juu inakutegemea wewe. It's not a possibility but a responsibility. Sio eti ni mambo ya kuwezekana, ni makazi yako kuhakikisha you are at the top. Maandiko inasema
Maandiko inasema akazisimamisha madhabahu za Mabaali,
naye hata kama mizizi ilikuwa imeng'olewa, tena amekuja upya, tena ameanza kusimamisha madhabahu ya Mabaali. Wacha niulize, si kwa ubaya, mara ngapi wachungaji tumepigana na madhabahu na mizizi ya kwenu, tumewaonyesha njia ya Mungu, tena unatoka katikati ya wiki pole pole ukiwa peke yako. Angalia mtu sasa, usiniangalie sasa, angalia mtu, mwambie unatoka pole pole, mwambie very holy. Kizungu ingine mwambie very innocent. Muongeze ingine nasema unknown. Hata nguo unabadilisha, kofia unavaa, kwa macho unanunua goggles za black, walking style unaibadilisha, ndio ukiingia pale wasijue ni pastor. Ongea vile nakwambia, wacha kuniangalia kama waganga. Mwambie hata walking style unabadilisha, maana unaogopa mtu anaweza kuona ukiingia. Unaanza tena kuinua madhabahu ingine, tena unaanza kuongeza mizizi ingine.
akafanya na sanamu za Mashera,
Naye akatengeneza sanamu za Mashera. Asikukuwa baba yake alikuwa anafanya nini? Amemaliza. Kitu kinachokuzuia usiende juu, unasikiza baba yako sana, unasikiza mama yako sana hata kuliko mchungaji. Sisemi msiwatii, nasema mambo ya kiroho.
akaabudu jeshi lote la mbinguni na kulitumikia.
Soma Biblia, maliza mpaka mstari wa 6 wasikie.
4. Akajenga madhabahu katika nyumba ya Bwana, napo ndipo alipopanena Bwana katika Yerusalemu. Nirudie. Akajenga madhabahu katika nyumba ya Bwana, napo ndipo alipopanena Bwana, katika Yerusalemu litakuwako jina langu milele. 5. Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni katika nyua mbili za nyumba ya Bwana. 6. Tena akawapitisha wanawe motoni katika bonde la mwana wa Hinomu. Akatazama bao, akapashiri, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tena akawapitisha wanawe motoni katika bonde la mwana wa Hinomu, akatazama bao, akabashiri, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo.
Na utambuzi na uchawi, na akafanya mabaya mengi machoni pake Bwana kumkasirisha. Alienda kwa manabii kuonewa. Mnanyamaza namna gani? Alienda kwa manabii kuonewa. Mara ngapi ulitoka, umetoka hapa umeenda kuonewa kwa makanisa mengine mpaka nakuona kwa TV? Eh? Unaonewa nini hujui juu ya maisha yako? Mstari wa 9 unasema, basi Manase akawakosesha Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, hata wakazidi kufanya mabaya kuliko mataifa aliyowaharibu Bwana mbele ya wana wa Israeli. Wakati unaruhusu mizizi ya kwako ikaweze kukutawala, utafanya mambo mabaya hata kuliko mambo mazuri. Uliza mwenzako, what is eating you? Mwambie ni kizungu kirahisi. Kwa Kiswahili ni nini na kukula? Mizizi ya maisha yako ndio inayokukula wewe. Hata ukienda kwa wachungaji gani, uende kwa haya altar, haya, hakuna mabadiliko itakayofanya. 33, hiyo 34 inasemaje? 34 mstari wake wa kwanza na wa pili.
Mambo ya Nyakati 34 mstari wa kwanza inasema, Yosia alikuwa umri wa miaka 8
Naye Yoshua alikuwa na umri wa miaka 8. Listen to me, church. Ninazungumza miaka ya 12 ikagusua, ninafuta chini miaka 8. Age is not a limit when the roots are well. Wakati mizizi iko sawa, wakati mizizi yako umeiweka bora, hata watoto wako watatoka miaka 12, yule wa kwanza, wa pili aanze kutawala na miaka 8. Maana hii mji ni wa utawala, na shida sio miaka, shida ni mizizi. Maandiko yanasemaje?
Yosia alikuwa na umri wa miaka 8
Naye Yoshua alikuwa na umri wa miaka 8.
alipoanza kutawala,
Rabakaya shanta, utawala wako wakati mizizi iko sawa haitegemei na miaka. Utajiri wako wakati mambo yako sawa haitegemei ni miaka ngapi. Nasema ya kwamba hata kama ni leo, wakati mizizi yako iko vizuri, hautajua vile Bwana atatenda. Wewe tengeneza mizizi tu. Nakurasi, najua tu uko tayari, lakini nakulazimisha. Unaniangalia hivi tu. Pia mwenzake endelea kuangalia mchungaji. Mwambie ndio tabia ulikuwa nayo mahali ulitoka. Ambia mtu vizuri, ulikuwa unaangalia wachungaji hivyo tu. Na hapa utaangalia na uende bila mabadiliko. Na nimesema it is not a possibility, it is your responsibility. Ni mambo yako kuyafanya. Ni mambo yamepangwa katika ratiba yako na ni lazima uyapange. Naye Yoshua akiwa na miaka 8.
akatawala miaka 31
Naye akatawala 31 years pale Yerusalemu.
huku Yerusalemu.
Mstari wa pili. Jamani, mkiwa mnaandika mtajua.
Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana,
Naye akayafanya yaliyo mema machoni pake Bwana, kwa sababu misingi yake, kwa sababu maisha yake, kwa sababu mizizi yake, kwa sababu moyo wake ulikuwa unamhitaji Bwana, kwa sababu mambo yake alikuwa anangojea Bwana akaweze kuyatenda, maana alikuwa anajua mipango yake ilikuwa imepangwa naye Mungu.
akaziendea njia za Daudi babaye,
Naye akafuata njia za mizizi. Rakaya saka. Uliza mwenzako, mizizi ya baba yako ni gani? Yoshua alifuata njia za nani? Baba yake nani? Eti Hezekia. Eti mnaniambia Hezekia? Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
asigeuke kwa kuume wala kwa kushoto.
Hiyo mizizi aliyoifuata hakugeuka kwa kiume wala kwa mkono wa kushoto.
Wewe unafuata mizizi ya baba yako ama kila siku unampiga vita? Ushaiota siku moja nikikwambia uende kwa mganga? Angalia mwenzako, acha kuniangalia. Muulize, ushawahi sikia pastor akisema ijasirire chira maate kelikeli? Sio mimi unaangalia, nasema angalia huyu. Muulize, ushawahi sikia pastor akisema kama pale mahali ulitoka ulikuwa unaambiwa Kenya Kiswahili mnasemaje, Kenya kimepotelea juu kitafute pande ya chini. Ushawahi sikia mchungaji akisema hiyo? Na hii tabia ulitoa wapi? Sio kuniangalia, uliza huyo mwenzako, hii tabia unatoa wapi ya kusiniki katikati ya wiki? Muulize vizuri. Halo? Maandiko ilisema alifuata baba. Shida na kusumbua huna baba. Au kusikia vile nasema? Mwambie mwenzako, shida uko nayo hauna baba. Baba inamaanisha mtu unayefuata mambo yake na unamruhusu, he provides for you. Yeye ndiye anayekupea. So nishawahi kukupea hiyo ya waganga. Umemaliza hiyo fasi? Maandiko imesema Yoshua akiwa katika umri wa miaka 8 alianza kufuata njia za baba yake, akatawala kwa miaka 38. Naye maandiko inasema ya kwamba alifuata njia za baba yake Daudi. So hii uganga unaona ni njia gani unafuata? Unaona hii uganga unaenda, unajua wewe hujui ni nani unafuata. Unaona na kama nakugombanisha, sikugombanishi, najaribu kukuonyesha uganga haijaanza na wewe. Damu ya baba yako na babu yako ya uganga iko ndani yako. Hakuna amen. Maana watu hawataki kupona. Yeah. Mimi siendi uganga. Ndio sababu Abrahamu akaambiwa, toka kwa watu wenu, toka kwa ukoo wenu, toka kwa nchi yako, enda mahali nitakapokuonyesha, nawe wakati umefika, nitakuwa baba yako, nitakubariki, nitakuinua, nitakupea uzao wanaokubariki, mimi mwenyewe nitawabariki, wanaokulaani nitawalaani. Kuna watu huwezi laani. Ukitaka laana, anza kulaani watu. Ambia mwenzako kuna watu hawalaaniwi. Ambia mtu vizuri, mwambie wewe laana uko nayo ni sababu ni laani watu ambao hawawezi laaniwa. Yule mtu hata ningeamka asubuhi nipata amekufa, ningefurahi sana. Utatangulia kukufa. Maandiko inasema nitabariki anayekubariki, nitalaani. Ndio sababu unaona hapa sina haja na kulaani mtu, maana maandiko tayari ilitimia kitambo. Mwenzako kile pastor anaongojea ni kuona ikitimia. Huwezi mwambia. Najua huwezi mwambia. Najua huwezi ambia jirani yako. Mwambie sisi tunaongojea maandiko yatimie. Unajua, naona wachungaji wengine wanasumbuka sana wakilaani watu. Ukitoka kwa hii kanisa utalaaniwa. Hiyo ni laana yako. Na haiwezi kamata. Laana zingine zinakuanga kama ndege. Ndege haiwezi jenga kiota juu ya kichwa ya mtu. Hello. Huyu mchungaji anasahau kuna washirika unaweza laani na wawezi kulaaniwa sababu wao wako katika mpango ya Mungu. Si eti ni sisi peke yetu tunaweza laani, tunaweza kosa kulaaniwa. Kuna wachungaji watu wako hapa nyuma, kuna washirika wameketi. Mungu amewapea that protection. Ukiongea mabaya juu ya maisha yao, they come back. Unajua nashindana kwa nini kanisa wahubiri wengine wanasema don't let it back to the sender. Unajua unaonaga wachungaji wengine kama wachawi. Tu wanasema don't throw it back to the sender. Nikae nayo. Nakuuliza wewe, nikae nayo? Yaani mapepo mnataka kutuanza kutufundisha ya kwamba tukae nayo. Hata wakati Yesu alienda kwa yule wasimu, Aliwaambia umekuja kutumaliza kabla ya wakati wetu. Akawauliza mtatoka mtoke? Tafadhali usitutume kuzimu, tutume mahali pengine. Yesu alifanya nini? Sasa sisi ndio unaona tusiweze kuwatuma. Nauliza, Yesu aliwatuma vile walikuwa wanataka watumwe? Hata mapepo yalijua usitutume mahali fulani, tutume mahali. Kwa hivyo kutuma kuko. Akasema tutume tuingie kwa nguruwe. Ni nini na kufanya usifanikiwe? Ni mizizi ya familia yako. Nimekuimbia hata hutaki kushughulika nayo. Leo unasimama hapa kusema kila mizizi ya mama yako, kila mizizi ya baba yako, kila mizizi ya mababu yako, kila mizizi inayowasumbua katika maisha yako leo, ninaitisha moto, ninaitisha mvua ya moto kutoka juu mbinguni juu ya hiyo mizizi ikaweze kuungua in the mighty name of Jesus. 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 Kila mizizi ambayo ni ya babu yako na nyanya yako, ambayo ni ya wazazi wako, inayokusumbua leo, ninaitisha the raining fire from heaven ikaweze kuichoma in the mighty name of Jesus. Haitasimama. Wakati mizizi iko vizuri, mambo yanakuwa mazuri. Ambia mwenzako, I am unstoppable. I am unstoppable. Mwambie vizuri, I am unstoppable. Things must change hand. Lazima utawala ukaweze kubadilishana. Nasema lazima utawala ukaweze kubadilishana. Lazima utawala ukaweze kubadilishana. In the mighty name of Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mathayo 34 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Rakaya Santa. So tunataka kusema ya kwamba wakati mizizi ya mababu yetu iko nzuri, mambo yetu yatakuwa mazuri. Sasa swali nauliza, je, unaweza sema leo useme mababu zetu na wazazi wetu mambo yako mazuri? Will you admire such a kind of the roots? You can't admire it. Inua mkono. Sema every platform. Hiyo sio kusema, hiyo ni kuongea. Hata ningekuwa wewe ningesimama. Angalia watu wanataka kupigana vita. Every platform ukikaa. Which platform are you talking about? Uliza mwenzako, which platform are you talking about? Unafikiri platform hiyo kiti umekaa? Hii lazima uwe aggressive. Ambia mwenzako, lazima uwe mkali. Sema I pray ya kwamba leo kila platform ya mababu zangu, ya wanyanya inayonisumbua, inayonizuia nisiende mbali, leo hii lazima iharibiwe katika jina, katika jina, katika jina. Kila uchawi, kila uganga, kila umaskini unayonipiga vita, kila meza, kila madhabahu ya magonjwa, ya umaskini inayonipiga vita, sema today, catch fire. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. In the mighty name of. Nataka ukae.
Vita sio ya kukaa ukiongea. Unajua watu wamezoea katika nyumba ya Bwana mambo ya upole, mambo ya kupembeleza. Amen. Amen. Pia mwenzako lazima nitoke kama nimeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kupaa juu kuliko wengine? I have a few points nataka nipeane hapa. Lazima uzaliwe mara ya kwanza. The first point is that you must be saved. You must be born again. Bwana Yesu apewe sina, apewe sifa. Unajua wakati umeokoka inamaanisha you become a friend of God. Unakuwa nani? Eti unakuwa nani? Nataka usikie tu responsibility. Unasikia? Nataka usikie tu respond in the house. Nimesema lazima uwe nani?
Rafiki wa Yesu.
Hawa ni watu wawili. Lazima uwe nani?
Rafiki wa Yesu.
Unajua watu hawapendi kuwa marafiki ya Yesu. Wanapenda kuimbia Yesu. Ana Yesu ni rafiki. Eh? Yeah. Sasa mwenzako unajua hiyo wimbo? Inasemaje? Nataka uone vile urafiki ya Yesu na watu imekuwa confused. Halo? Mwambie mwenzako nataka uone vile urafiki ya watu na Yesu iko confused. Point number 2. You must clear your foundations. Lazima njia ya misingi yako ukaweze kuitengeneza. Hiyo there is no solution. Angalia mwenzako muulize, umetengeneza njia yako? Umetengeneza misingi yako? Bwana Yesu apewe sifa. Nimesemaje? Bwana Yesu apewe sifa. Claim, reclaim any ground given to the kingdom of darkness. Lazima ukaitishe urejeshewe chochote chako ambacho kimeenda katika ulimwengu wa giza. Ni nini unaona imeenda? Unajua watu wengine hata hawajui ni nini ambao wamepoteza. Wengine wamepoteza amani, wamepoteza ndoa, wamepoteza afya. Nazungumza na mtu, wamepoteza biashara, wamepoteza pesa. Bwana Yesu apewe sifa. You must reclaim it back. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo point namba 2, nataka uinue mikono yako. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Leo hii natengeneza mapito yangu ya kupendeze katika jina. Sema leo hii ninadai chochote nilichonyang'anywa, amani yangu, biashara yangu, upendo katika nyumba, pesa zangu, biashara yangu, huduma yangu, maono yangu, katika jina. Point number 4. Lazima uharibu na uvunje kila laana. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo zimekuwa zikikusumbua tangu ingie kwa tumbo ya mama yako. Uvunje, uharibu kila laana ambazo zimekusumbua tangu uingie Katika tumbo, najua uelewe. Hapa sasa ndio mambo ya madhabahu ya kitovu inaingilia. Unaonaje kama umezaliwa kwa familia ya ulevi? Sio utakuwa unajua unaenda mbali. Ulikunywa pombe ukiwa kwa tumbo. Uelewi vile nasema. Ushaona watu wengine hata hawakunywi, lakini ukiona barabarani wanakaa kama wamevuta bangi na wamekunywa pombe. What do you think is the cause? Yes. Watu wengine hata si walevi ya kukunywa, mnaona. Walikunywa kitambo wakiwa tumboni. Unaonaje magonjwa ya kuzaliwa nayo? Maana yako. Inua mkono, sema Bwana Yesu. Ukigusa tumbo yako, sema Bwana Yesu. Kila madhabahu ya wakati nikiwa kwa tumbo, kama sijazaliwa na wakati nimezaliwa, kila shida na matatizo nimezaliwa nayo, hata kama ni magonjwa ya kiukoo, sema today you must catch fire, lazima uondoke. Sema I destroy you every demons inayonifuata utaisha katika jina. Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri. Point number 5. Bind all ancestral demons. Mapepo lazima uyafunge yote ya nani? Ya ukoo wako. Kwani ni ngumu kujua mapepo ya ukoo yako? Wewe umeokoka, lakini unajua kuna uchawi, kuna uganga, kuna kukosa kazi. Najua kwamba kwetu niliangalia nikaona mapepo iko kwetu, nikayajua. Hata kama umezaliwa mahali umezaliwa ama mahali umeolewa, unajua wakati mwingine unaweza saidia mzee wako ajue mapepo yanamsumbua. Maana kuna siri inakuanga mtu, si rahisi mtu kujua chenye kiko kwao kwa ukoo yao. Kuna familia inajidharau. Si kila watu wanasema sisi tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mke ukikuja kwa hii familia, labda umetoka kwa familia kubwa, huwezi ona hii familia shida yao ni gani? Nikupe mfano mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama ulitoka kwenu watu wanasoma na hii familia umefika hakuna mtu hata mmoja amesoma. What are you supposed to do? You break. Na hata ikiwezekana ukuje kwa madhabahu. Useme hii haitaendelea. Lakini instead wewe unafanya nini? Pastor, mtoto yangu shuleni afanye vizuri ndio huyu muombe. Is that all you can do? Nasema breaking is not praying. Angalia, uliza, unajua tofauti ya kuvunja na kuomba? Uliza mtu vizuri, muulize, mwambie hivi Kizungu. There is a very great difference between praying and breaking. Mara nyingi kanisa imekuwa ikiomba, haivunji. Angalia maandiko vizuri, Biblia inasemaje juu ya madhabahu? Maandiko inasema naye Yoshua wakavunja kila madhabahu mabaya ya Baali. Sio hawakuiombea. Nafikiri somebody is getting me. Na hii leo tunafanya hapa hii kuinua mkono sema I break. Hii ni kuomba tunaomba. So nataka tuombe ukitayarisha kwenda ku break. Inua mkono sema Bwana Yesu. Leo hii ninavunja kila madhabahu mabaya ya mji wangu, ya mababu yangu, sema ya ulevi, ya magonjwa, ya kurudi nyuma, ya kutobarikiwa, ya kutofanikiwa, ya kutoendelea, ya kutosoma, ya kutofaulu, ya kutokuwa at A holy life. Usijichanganyishe, usiende kuonewa. Rakashanta. Nataka uinue mikono. Angalia vile maandiko inasema katika Yohana 17 mstari wa 17. I like that. Sanctify them with what? Because the word is the truth. I want to sikia vile nimesema. Hebu fungua hapo soma.
Yohana 17:17 inasema, uwatakaze
Uwakatakase.
kwa ile kweli.
Kuwa watakatifu sio kazi yako. Listen to me. Na sijui ni kwa nini usiwe mtakatifu. Angalia mwenzako mwambie, kwa nini unang'ang'ana na utakatifu? Utakatifu haitoki kwa mwanadamu kama hujawahi kusikia. Kama hujawahi kujua, utakatifu peke yako uking'ang'ana utachoka. Sikiza vile maandiko yanasema. Maandiko yanasemaje?
Uwatakaze kwa ile kweli,
Uwatakase kwa ile kweli,
neno lako ndilo kweli.
na neno lako ndilo kweli, na Yesu ndio mkweli. Another name for Jesus is truth. Halo? Inua mkono, sema Bwana Yesu, nitakase na damu yako ya dhamana, nitakasike, niwe mtakatifu, nikaweze kukufaa, maana wewe ni Bwana, maana wewe ni mtakatifu. Sema hiyo damu yako initakase, niwe mweupe kama theluji, in Jesus mighty name. Umetafuta utakatifu siku nyingi na hujapata. Utakatifu iko hapa. Number 7 and last. Determine to escape the route. Jitayarishe na uwe mjasiri na utosheke kwamba mahali nimefika, ninatoroka, ninaondoka, ninajitenga na hiyo mizizi. Sasa hapa ndio shida iko. Kama ni dini ulipelekwa, hutaki kutafuta wokovu. Unawezaje kutoka? Unajua pastor, sasa ukiniombea nipone, ninaweza rudi kwa dini yetu. Angalia mwenzako, mwambie ona. Sasa pastor, unajua kuna swali lingine hata hatujaanza kukuombea. Nataka uangalie. Sasa pastor, unajua kuna swali lingine nilikuwa nataka kukuuliza. Ukiniombea nipone, ninaweza rudi kwa kanisa yetu. Kwani umesikia kuna mahali naweka watu? Uliza mwenzako, kuna mahali tunaweka? Uliza mwenzako vizuri, kuna mahali unaweka watu? Na leo hii na mimi nataka kukuuliza mshirika, na wewe nikikuombea upone uende kwenu, ukatae kufundishwa na kwenu mahali ulitoka kuna roho, ni dini. Ukiwa mgonjwa unaweza rudi tena? Maswali mumetuuliza mengi jibu. Nawe leo ni jibu hiyo, muulize hiyo. Sasa mwenzako unaweza rudi tena? Unaonaje? Maana ulipata wokovu hapa na uponyaji, ukarudi tena kwa dini. Unaweza rudi tena hapa? Nauliza wewe, naona ulikuja hapa ukaombewa ukapona. Ukienda tena uwe mgonjwa unaweza rudi? Na si ni afadhali basi kama unajua unarudi. Ningekuwa wewe ningesema siwezi, maana sitaki kukaa hapa. So mimi ninasema wewe ukienda mgonjwa na wewe unihakikishie mimi siwezi rudi. So kama unajua unarudi, si afadhali ukae mahali kuna uponyaji? Maana maandiko inasema mlima huu utainuliwa kuliko milima yote. Naye umetengwa for the purpose of God. Sema leo hii najitayarisha. Unajitayarisha kama umekaa. Unajua tunaanza kuondoka. Sema leo hii ninatayarisha kutoka mahali nilitoka. Sema tena, Ya Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Ambia Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Ambia wachawi nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Leta hiyo kiti. Twende. Naenda Kanaani, naenda Kanaani, naenda Kanaani, kwenye nchi ya amani. Inama, inama, Kanaani. Naenda Kanaani, naenda Kanaani, naenda Kanaani, mimi sitarudi. Naenda Kanaani, naenda Kanaani, naenda Kanaani, sitarudi tena. Naenda Kanaani, sitaki magonjwa tena. Naenda Kanaani, sitarudi tena. Sema sitarudi Kanaani. Sema wewe mapepo, kila misingi ya mababu inayonisumbua, sema leo hii tumemalizana in the mighty name of Bwana Yesu, makofi mazuri. Yeah. Unajua mtu anaweza wekwa ndani ya misingi ya matatizo na tabu zao bila yeye kutambua. Lazima utoke. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Deuteronomy 29 verse 18. Kama kweli mahali umewekwa hujatoka, hii tabu yako ishi. Am I speaking to somebody? You must come out of that problem. Wasome haraka. Deuteronomy 29 verse 18. Hii shida itakuwa shida hii haujawahi kuamini katika maisha yako. Nasema Deuteronomy, jameni. Kumbukumbu la Torati. Miogo nisomee Biblia please. Sijui mnaongoja nini. Mama, haujapata?
Inasema
29:18.
Inasema asiwe mtu katikati yenu
Naongoja mimi. Asiwe mtu katikati yenu mume wala mke wala jamaa wala kabila
mume wala mke wala jamaa wala kabila ageukaye moyo wake leo
anayegeuka moyo wake leo amwache Bwana Mungu wetu
amwache Bwana Mungu wetu kwenda kuitumikia miungu
kwenda kuitumikia miungu mingine ya mataifa hayo,
ya mataifa hayo, lisiwe katikati yenu
hata tena kutoka katikati ya ito.
shina lisaalo uchungu na pakanya,
Haujasoma Biblia.
shina lisaalo uchungu na pakanga.
Isipatikane katikati yetu mtu ambaye ako na tabia ya kabila kitabia mbili. Leo ni mzuri, kesho ni mubaya. Mti ya maembe haiwezi zaa mapera. That's another caution inayofanya mtu asi at the top. Unatoka kwa madhabahu unaenda kwa uganga, unatoka kwa madhabahu unapiga raundi tena unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Utazunguka kwa hiyo mlima for a long time.
Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa wewe. Unajua mama aliongea hapa akasema watu tujirudishe kwa madhabahu. Mimi nimeongoza sijawahi kuona. This is what the Bible is speaking here. Maandiko inasema anayesimama aangalie asifanye nini? Na akianguka. Yeremia anauliza, na mtu akianguka hawezi simama tena? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo misingi ya mababu zenu ndiyo matayarisho ya maisha yako ulio nayo leo. So unaonaje ukitaka ubadilishe maisha? Utoke katikati yao, ujitenge. Hata wao wakati watu wanaenda, usiwe confused. Ukiambiwa twende hii madhabahu, sema wewe enda, utaniletea majibu. Pia mbona lakini Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. One thing I believe, neema ya Bwana inatosha kukuinua na kuweka kiwango ambacho Bwana anataka. Haijalishi vile unafinywa, haijalishi mambo unayoyapitia, haijalishi anga yako, haijalishi hali yako, haijalishi mambo unayoyapigana nayo. Kile kitu ambacho ninayojua ni kwamba katika kiroho hakuna kile kitu ambayo kitaweza kukuzuia usifike mahali ambapo unatakikana. Gusa mwenzako mwambie you are made for the top. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuongea kama uko hapa, umetengenezwa kuwa juu. Mwambie mtu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alikuumba akiwa na lengo na sababu nzuri na ukae. Ndio ile pastor alikuwa anasema, nilikuja kugundua mahali nilipo sio mahali natakiwa kukua. Angalia mwenzako muulize, hapa ndio ulikuwa unataka kukua? Ukiwa shuleni ulikuwa unasemaje? Nitaolewa na engineer. Uliolewa na yeye? Umeolewa na engineer gani? Umeolewa na engineer gani? Engineer Mungu. Wengine wanasema engineer God bwana. Yes. Engineer wa kanisa. Anakuinjinia mpaka anatenge. Yeye ndio engineer ya kujua kanisa nzuri unaenda. Hello. Sasa mwenzako engineer yako ni gani? Tunajua ndio ulikuwa unaolewa na engineer, lakini ni engineer hiyo ulikuwa unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu atakutengenezea maisha na anataka ukue mahali unatakiwa kukua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia hii. Lazima ukaweze kupaa. Sitaki kupenda Biblia sana niende. Nataka kuongea mambo machache because of time. Ambia mwenzako lazima utapaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeumbwa ukaweze kuwa mshindi, jua ya kwamba umeumbwa ukaweze kuwa mtu hodari kwa kupigana vita. Once you have been born to be a winner, you are being born to be a fighter. Ndio mwenzako, hii maneno lazima upigane ndio ushinde. Acha tuambiane ukweli. Watu wakienda kukimbia Amerika wakikuja na gold, wanaenda tu wanaenda kuchukua gold. What do they do? Wanapigana na wengine na wanawashinda, wakirudi wanarudi na sawa. You have been born to win, so you have been born to fight. You are a fighter. Bwana Yesu apewe sifa. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, funza hii mkono wangu jinsi ya kupigana. Funza hii mkono yangu. Najua hujui wewe, hujui vile nasema. Sema mkono wangu, nataka usikie na ujue kushika silaha ya vita, ushike mkuki ya vita, ushike upanga ya vita, ushike mishale ya vita. Sema mkono wangu, hakuna yeyote atakaye kushinda. Sema mkono wangu, ushike kamba ya kurusha mawe vizuri.
Vita, uachilie mshale na udunge kwa uso. Sema mkono wangu naachilia, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sema mshale yangu ya moto leo hii nataka ukaribu kambi ya maadui. Mshale ya moto leo inakutuma uharibu hiyo kambi, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sema mkono wangu nataka ushike mkuki vizuri, ukaweze kurusha na kuangusha maadui yangu walio juu ya farasi kuja kunipiga kabla hawajanifikia. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sema moto wa Bwana unayoshuka kutoka mbinguni, wewe radi, wewe moto, wewe roho, wewe miale ya moto, leo hii shuka kwa mwili wangu, choma kila mapepo, choma kila uchawi, choma kila uganga, choma kila ushirikina juu ya maisha yangu. Mara ya kwanza, kisulisuli cha Roho Mtakatifu anza kushuka katika jina. Amen. Nataka tumalize, nataka tukikaa tukimaliza. Haleluya. Maisha haitakupea kile ambacho unataka moyo wako ikaweza kutosheleshwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuomba maombi ya kupigana vita na kuichukua by power, by fire is when you will succeed. This life is not fair for you. Why? Shetani yuko katikati. Bwana Yesu akapewe sifa. So ni ombi yangu ya kwamba leo usiweze kuogopa mambo ya vita. Wakati unaogopa vita, usitarajie promotion katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yeyote anayeogopa kupigwa vita hataona mafanikio katika maisha yake. Hii vita unayopigwa inaleta mafanikio. There is a sign huyo mtoto anakupea. Hiyo masikio nataka umtoe hiyo mikono. That's a very great sign. Na huwezi jua ukiona mtoto anasipa masikio hivi, hii maneno unajua ikiingia inaleta uponyaji. Amen. Unajua wewe unaweza fikiria hiyo kisungu haingii. Sina haja na mtoto kusikia kisungu. Niko na haja na hiyo kisungu. Kuna aliye ndani anasikia kisungu zaidi. Ushawahi jua hivyo? That's the secret. Mama, unaweza kuwa na ubiri kisungu na uelewi, lakini kuna yule anatakiwa asikie hiyo kisungu. Amen. Hiyo ni saini unapewa ya kwamba mapepo yameanza kusikia kile kinaongewa and they don't want to hear. Bwana Yesu asifiwe. So nataka niseme ya kwamba usiogope vita katika maisha yako. Amen. Lazima ukaamini ya kwamba Bwana atakutendea katika jina la Yesu. Nitamalizia hapo kwa sababu ya muda. Leo niliahidi tutamaliza, na najua ya kwamba Bwana anaweza kutenda mambo.